La wachimbaji kufukiwa kwenye mashimo ya dhahabu katika mgodi wa Mwime bado ni kitendawili baada ya zoezi la uokoaji kusitishwa kutokana na eneo hilo kujaa maji ndani ya mashimo yake. Hata hivyo, zoezi hilo la uokoaji huenda likawa ni kupoteza nguvu bure, kwani hakuna uhakika wala ushuhuda kamili wa watu kufukiwa ndani ya mashimo hayo, kama anavyosimulia meneja mkuu wa mgodi huo Joseph Nalimi.
Tukaanza juhudi za kuokoa, lakini tunaokoa huku mvua zikinyesha, maji hayavutiki. Mpaka leo tumeamua tuagize excavator kwa ajili ya kukinga maji yale yasiendelee kuja kujaa pale, na juhudi zile zinafanyika tangia hiyo tarehe 27 mpaka leo hatujaona mafanikio yoyote wala kugundua nini kipo, hata ile harufu tu haipo, lakini tunaendelea kufanya kazi tukishirikiana na serikali na zimamoto.
Kwa upande wake, mkaguzi wa mgodi huo Fred Ng'osha anaeleza hali hiyo ya ugumu wa uokoaji kutokana na eneo hilo kujaa maji.
Kwa hiyo njia mbadala ambayo tuliichukua ni kufungua njia nyingine ambayo inafungwa ya pembeni kwa ajili ya kupita chini kwa chini ili kutokea eneo la tukio. Kwa njia hii peke yake haiwezi kukamilika kufanya uokozi ambao ni rasmi kumtoa huyo mtu ambaye anasadikika yuko chini. Lakini kwa kutumia hiyo njia ya pili nafikiri tunaweza tukafanikiwa at least hata kwa asilimia kama 85 kama Mungu akiwa pamoja nasi. Na jitihada ndogo ndogo ambazo tumezichukua katika mgodi huu ni pamoja na kunyanyua tuta la maji kwa ajili ya kuweka ukingo mkubwa wa maji ili maji yasiendelee kuleta madhara huku wakati sisi tukiendelea na shughuli mbalimbali.
Mgodi huo wa Mwime uko katika eneo la bonde kubwa la maji ambayo kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha hali ya uchimbaji katika eneo hilo ni hatari katika maisha ya wachimbaji hao. Shija Felician, Kahama TV Online.